Mashabiki imefika time ambayo wanamuona Gigy Money ni kama mtu ambaye anaugua ukichaa, kwa sababu amekuwa akimwattack sana bidada Zuchu bila sababu ya msingi, na haswa akiingia Insta live amekuwa akimtukana na huku akiongea maneno machafu sana, kiasi kwamba uzuri ambao anazidi kuonyesha Zuchu ni kwamba hajataka kumjibu kitu cha aina chochote, kwa sababu wanaambia siku zote jibu la mpumbavu au jibu la mjinga ni kumkalia kimya. Sasa nahisi Zuchu amezidi kutumia akili hiyo kwamba ameona kabisa madhaifu ambayo alionayo dada yetu Gigy Money, kwa sababu amekuwa akimwambia labda yeye ni kinuka mkojo katika Insta live, na amekuwa akizungumza maneno machafu sana kuhusiana na Zuchu. Lakini pia aliweza kuzungumzia issue ambayo anasema kwamba kama Diamond mnamwogopa basi mnamwogopa nyie, Diamond sio Mungu. Lakini pia ameweza kuongea maneno kadha wa kadha, na imekuwa ni kama siku tatu mfululizo, yani anaongea hili lakini pia bado hajamwachia tena na kumpa pumzi, yani ndo kwanza anazidi kumsema maneno mengi sana kwamba Zuchu yeye kama yeye ni malaya tu na ni mwanamke ambaye ni wa kawaida kwa Diamond, kwa hiyo Diamond anamtumia tu. Kwa hiyo kuna upande ambao anakuwa anazungumza ukweli, lakini amekuwa ni mtu ambaye ni mropokaji bila stara ya aina yoyote. Na of course kwa wale mashabiki ambao wanazidi kufuatilia good lifestyle ambayo anazidi kuishi Diamond na Zuchu, basi kuna muda wanakerekwa na kuzidi kumuona Gigy Money ni kama binadamu au mtu ambaye anaugua ukichaa, kwa sababu amekuwa akiropoka mara kwa mara na anaropoka hili, lakini pia kesho na kesho kutwa unashangaa anasifia tena. Kwa sasa hivi ameweza kumpona Diamond na Zuchu, lakini kuna muda ambao unakuta Diamond akikutana na Gigy Money bado tena anazidi kumsifia. Kwa hiyo amekuwa ni kama mtu ambaye anaonekana anaugua uchizi ama ukichaa, kwa sababu akiwa na wewe karibu basi huenda akakusifia, lakini pia akiwa mbali naye basi kama kawaida yake, yani kuropoka na kukuponda ni jambo la kawaida. Yani ukisikia Gigy Money hana urafiki wala hana ushikaji wa aina yote, basi bila shaka nafikiri kila mmoja anamfahamu. Hii ni Hatuboy Media.